Ila vitu hivi ni vitu ambavyo tumerithi kutoka kwa wazee wetu. Babu mzaa baba alikuwa naye katika ufanisi huu anauweza. Kwa toka 2018 ndivyo kuja kujifahamu, kuelewa kwamba hizi dawa ukizichanganya zinatibu magonjwa. Basi na mimi najikuta naingia katika mfumo huo na nikaweza kufanya katika kazi hiyo, na nikawa nikitengeneza dawa na dokta zinafanyeje, zinawatibu watu.
Na mimi kwani siwezi kufungua biashara kama hii?
Unaweza ukafungua, niseme ni biashara nzuri, lakini niseme ni kitu ambacho sio cha unaweza ukasomea au ukafanyaje ukarithi. Kitu cha kusomea unaweza ukaja hapa kwangu, bana, mimi nataka unifundishe kutibu magonjwa fulani. Kwa hiyo mimi nitakuelezea kwamba ukichukua dawa hii na hii inaweza ukatibu tatizo fulani. Huo ndo uganga au huo ndo dokta wa kufanyeje wa kusomea. Ila wa kurithi ni yule ambao tayari ni wazee wa zamani wanakukabidhi vitu vyao ambavyo ni kama niseme kukukabidhi wewe, unakuwa unauendeleza kama ni uganga au kama ni udokta wa nini wa tiba asili. Kwa hiyo tiba asili ni niseme ni biashara nzuri katika kuifungua. Inaweza ikakusomeshea watoto, inaweza ikasababisha ukajiweka kipaumbele, ikakupa ajira kwa wewe kijana au kwa mama au kwa mzee yoyote yule, ikakupa ajira ukajikuta unafanyeje, unapata pesa kupitia dawa hizi za asili. Kwa hiyo zina faida mbalimbali ambazo kijana, binti, mama haichagui. Ni dawa ambayo niseme ni kitu ambacho hakichagui rika. Ila ukikiweza vizuri unaweza ukafanyeje ukafanya kazi hii. Lakini katika ufanisi wa utengenezaji wa dawa hizi, na maana itakulazimu usomee. Ukishasomea na maana utahojiwa kwamba jinsi gani unavyotumia wewe, utakapoona unafaa ndio utafanyeje, utaruhusiwa na tiba, Baraza la Tiba Asili, kwamba dawa fulani zipo vizuri na zinatibu raia na niseme na watu wote, mwende mkafanyeje, mzitumie dawa hizi zinatibu.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Kigoma.
Ndio maana kwa nini duka nyingi sana, yaani mimi duka zote ambazo naonaga wengi sana wanakuwaga ni watu wa Kigoma. Sisikiage eti mtu anatokea Arusha, anatokea Mtwara, mtu anatokea mikoa nyingine ya kaskazini, mikoa ya kusini, lakini mimi huwa naonaga tu ni Kigoma, Kigoma. Sijui kwa nini. Na hebu acha kijana mwenzetu atuambie zaidi.
Watu wa sehemu mbalimbali niseme huwa hawana uthubutu. Mtu anapotoka Kigoma akasema anakuja katika mji huu au katika jiji hili, anakuwa na dhamira moja, kuja kutafuta nini? Kutafuta pesa. Kwa anapokaa katika mji huu huwa anasoma ramani kwamba nifungue biashara gani ili iweze kunisongesha kinini kimaisha. Kwa anapoona nani biashara hii nikifanya katika mfumo huu au nikaifungua sehemu fulani inanipa nini? Inanipa kipato ili kuweza kufanyaje kujiendeleza kimaisha. Kwa anapotoka kule moja kwa moja anafika hapa akiwa na plani kwamba naenda kufanya kazi fulani, na ana uthubutu, wanajitoa vijana wa Kigoma kwa sababu wana nguvu, au niseme wana uthubutu kwamba hawanaga kusema kwamba anaogopa mtu fulani, anaogopa mtu fulani au anaogopa mtu fulani. Kwa sababu kuna mikoa mingine vijana ukimwambia auze dawa ataona kama vile yaani unamwaibisha kwamba ni sharobaro au ni kijana ambaye anajipenda. Kwa hiyo ukimkuta labda ameweka hivyo unaweza kadharaulika na watu. Hapana. Watu wa Kigoma hawachagui kazi au hawachagui kitu gani cha kufanya. Yaani wanapokiona kina manufaa huwa na uthubutu wa kufanyeje, wa kukifanya.
Na wateja wako wengi sana hapa wanakuwa ni watu wa mikoa gani?
Wateja katika duka hili huwa ni wateja kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu huwa tunatumia katika hadi mitandao. Huwa tunapost dawa zetu kwa mtu ambaye anaichukua na kuiangalia dawa zetu, akilizika nayo anatupigia simu, basi tunatumia katika delivery, yani anatuma pesa, sisi tunaenda kwenye mabasi ambayo anafika mkoa wake alipo, tunamtumia nini? Tunamtumia dawa. Kwa maana sisi huwa tuna wateja kutoka sehemu mbalimbali. Tanga tuna wateja, niseme Morogoro tuna wateja, Kigoma huko huko tunakotoka kuna wateja. Mtu anakuambia nina vidonda vya tumbo, anakaa Morogoro, na vidonda vya tumbo anakaa Kinani Tanga, anakaa Moshi, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, anatuma pesa yake, akishatuma sisi tunaenda kwenye mabasi, tunafanyeje? Tunamtumia. Kwa hiyo mzigo akiupata, yeye anafanyeje? Anatupigia simu, bana nimepata mzigo. Kwa hiyo tunaenda katika mfumo huu katika uuzaji wa duka zetu za dawa za asili. Wateja wengi wa hapa wanaokuja ndo kama hivyo.
Anaweza akaja kwa dawa hii kwa promotion, kwamba mteja akiwa sehemu mbalimbali ataipata dawa hii kwa shilingi 50,000, lakini anapokuwa amekuja hapa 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 dukani ataipata kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo ni promotion ambayo wateja wa hapa wanakuja wengi, na wengine wa huko mikoani wanatoka wengi, kwa sababu kutokana na ufanisi wa nauli ya kwenda na kurudi hawezi kuja kufuata dawa moja. Kwa hiyo inamlazimu anatuma nauli, anatumiwa nini? Anatumiwa dawa zake.
Watu wakitaka kuwapata wanapata vipi?
Sisi wakitaka kutupata, unaweza ukafika hapa dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho. Ukafika hapa kwa namba zetu ambazo unaweza ukazitoa kwa watu ambao wana matatizo mbalimbali. Kama mtu ambaye ana kisukari, ana typhoid, ana minyoo sugu. Tuna dawa nyingi ambazo ni nzuri ambazo ukiziangalia zinavutia kwa magonjwa mbalimbali ambazo ukiziangalia ndo kama hii. Hii ni dawa ambayo ni ya vidonda vya tumbo. Kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo sugu, ni dawa ambayo kikweli inafanyeje? Inamuondolea matatizo hayo. Kwa hiyo anaweza akachukua namba zetu ambazo tunaweza tukazitoa katika location ya leo, tukampa akapata ile faida ya kutaka kupata ya kupata nini? Ya kupata dawa ambayo inakwenda kufanyeje? Kumponesha. Na kwa tuko katika mfumo huu, anakuja Gongo la Mboto mwisho kwa Dr. Kapilima almaarufu sana mitandaoni katika ufanisi wake wa kazi. Mimi ni Dr. Kaila, maarufu sana mitandaoni na katika ufanisi wetu wa nini? Wa kazi. Watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, mkoa huu wa Dar es Salaam na mikoa tofauti tofauti, hadi nje ya nchi wanafanyeje? Wanafika hapa. Watu wanaofika huko nje ya nchi ambao tunaweza kuwatumia katika usafiri wa ndege au maboti au meli ambao wanatoka hawapo katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo tunawatumia katika delivery nini ya ndege ambayo inakwenda mkoa nani nchi yake ambapo alipo yeye, na zinamfikia kama Kenya, Marekani mpaka Uganda, zinafanyeje? Zinafika dawa zetu na zinatupa mabadiliko mazuri na majibu mazuri kwa wateja wanaofanyeje, wanaozipokea huko waliko. Ndio.
Bwana, asante sana.
Ndio, nashukuru sana. Karibuni sana kwa Dr. Kapilima. Tuko Gongo la Mboto mwisho hapa. Kama ukihitaji kutupata, unaweza kutupata kwa namba 06 29 55 98 42. Hiyo ni dawa ambayo ni namba ya huduma kwa wateja, ambao wewe ukihitaji dawa unaweza ukanipigia simu ukaniambia upo sehemu fulani, tukafanya biashara. Dawa zipo za matatizo mbalimbali na zinafanyeje, zinapona. Kwa namba hiyo 06 29 55 98 42 ni dawa na ni namba yangu mimi. Huduma kwa nini? Kwa wateja. Kwa atakaye hitaji namba ya dokta mwenyewe anaweza kaipata kwa namba 06 06 86 38 26 19, 06 86 38 26 19 au 07 63 220 257, 07 63 220 257. Huyo ni Dr. Kapilima kwa matatizo mbalimbali. Kama una shida yoyote ya kuhusiana na masuala ya tiba za asili, kwa ushauri, kwa dawa zinapatikana hapa na kwake yeye. Ukihitaji kumpata, namba ndo hizo. Ingia mtandaoni, andika Dr. Khalid Kapilima. Anapatikana sana katika utoaji wa masomo katika nini, WhatsApp, Instagram, Facebook na YouTube. Watu wamfuatilie. Ni dokta ambaye anajitahidi sana katika nini, katika uchanganyaji wa dawa za asili na zinawaponesha watu katika magonjwa tofauti tofauti.
Shukran. Mtazamaji wa ZASTER TV, kama ulivyoona, hii sio duka eti kwamba ni duka za unga. Hapana, hii sio unga, hizi ni dawa ambazo ameeleza vizuri dokta na mmemsikia, zinatibu magonjwa mbalimbali, UTI, kisonono, yani magonjwa yote, pia pamoja na magonjwa yote ya zinaa. Na pia ukitaka kama ni mtu ambaye una janga la majini, mapepo, jini, mahaba zinakusumbua, usikose kufika hapa Gongo la Mboto uje utibiwe. Na huyu dokta ni bado, kwanza ukimwangalia bado kijana mdogo, hata yani ukimwangalia hata hajafikisha miaka 30. Kwa hiyo karibuni sana hapa. Mimi sina mengi zaidi. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha Junction. Kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter tunatumia ZASTER TV. Usikose kulike, kucomment na kushare. Pia.
Na kusubscribe YouTube channel yetu ZASTER TV. Ni mimi aka Miss Bonyokwa Official Given. Wakati mwingine na kwa heri.